Katika mchezo wa tarehe 2 hapo uwanja wa Lupaso Benjamin Mkapa, ambapo kutakuwa na mechi kubwa sana, mtanange wa Young Africa pamoja na Al Ahly, National Al Ahly, ambapo wanacheza siku hiyo. Tunao wenyeji wa hiyo mechi ambao ni Young Africa, wenyeji wa Lupaso Benjamin Mkapa. Tunaongea nao sasa hivi. Pembeni yangu hapo unayemuona ni afisa habari wa Young Africa kutokea maeneo ya Tawini hapa Mtoni Mtongani, wana wa Mtoni Mtongani. Huyo ndo afisa habari wao. Afisa habari, nataka nikuulize swali moja kwamba goli tatu zimekutoa nje ya mchezo?
Goli tatu hazijanitoa nje ya mchezo.
Kwa nini?
Timu yangu iko imara na muda wote iko tayari. Ni mbinu tu ambazo zimetufanya tufungwe zile goli tatu.
Mbinu.
Mbinu.
Na baada ya kufungwa zile goli tatu umesema mbinu. Mbinu haziwezi zikasababisha pia Al Ahly pia wakapata nafasi.
Nadhani huwezi kufanya makosa mara mbili. Ndio maana tumegundua mbinu zao wale zimetufanya tukafungwa zile goli tatu. Kwa hiyo Al Ahly tumemwangalia mara nyingi akicheza hapa Dar es Salaam, hata akicheza kwao, na mechi iliyopita tumemwangalia. Kwa hiyo tuna imani mwalimu atatumia makosa ya Al Ahly ili kuweza kupata ushindi sisi.
Umesema huwezi kufanya makosa mara mbili, na nikikuuliza kuhusu Simba unasema ukikutana naye hata sasa hivi unamkanda tena. Simba unahisi kwa nini unasema kwamba Simba unaweza ukamkanda muda wote, na hapa umeniambia kwamba huwezi kufanya makosa mara mbili, na wao wanajinasibu kwamba walifanya makosa mara moja tu, mara pili pia wanaweza kukanda zaidi ya tano?
Simba ukiangalia timu yao ni mbovu. Halafu hata kwenye uongozi wao, namaanisha management hawako vizuri. Kwa hiyo hata ukiangalia sielewi hata fitness yao kama iko sawa. Ndio maana sisi jinsi tulivyo, tuko imara zaidi. Simba hata ukimleta sasa hivi tunampiga, na hata wana Simba wenyewe wanajua hilo.
Wana Simba
wanalijua, watu wa mpira wanajua kuwa Yanga ukionana naye hata sasa hivi tutampiga tena.
Wana Simba wakati tunaongea nao katika mechi ya juzi walisema kwamba hatuji tena uwanjani, hatuji tena uwanjani, ndio ilikuwa nyimbo yao kubwa, tofauti na mechi ya Simba na Namungo walisema hatumtaki Mangungu, hatumtaki Mangungu, lakini mechi hiyo wamesema hatuji tena uwanjani. Wewe mwana Young Africa umepoteza mchezo juzi, na iwapo Yanga ikifanyaje mtasema Yanga hatuendi tena uwanjani?
Unajua hayo maneno wanayosema Simba hawaendi uwanjani sio maneno ya kimpira. Nadhani sisi tumeshafungwa goli tatu, lakini hamna mtu yoyote au mitandaoni watu wanayehamasishana kuwa tusiende uwanjani kwa sababu tumefungwa goli tatu. Na hata kama tutafungwa na Al Ahly, lakini mimi kama mimi shabiki yoyote atayesema tena hatutaki kwenda uwanjani, na maana hamuitaki timu yenu, si ndio maana yake? Ile timu ni ya kwetu sisi wanachama pamoja na mashabiki. Ifungwe goli ngapi? 5, ifungwe 4, lazima twende uwanjani. Haya ni matokeo ya mpira.
Sawa, hayo ni matokeo ya mpira, afisa habari unasema. Lakini tumeona baada ya goli tatu kufungwa Yanga imeanza nao vikao vya chini chini. Kuna fukuto linafukuta pale lolote?
Yanga hakuna fukuto lolote. Mimi kama afisa habari wa tawi la Mtoni Mtongani, vikao hivyo vya chini chini nadhani huwezi kufanikisha jambo bila vikao. Vikao mara nyingi vinajenga. Hata hao Simba mpaka leo unaona viongozi wao hawajaita hata mkutano wa wanachama. Ina maana bado hapapo sawa. Vikao unavyoviona sisi hapa, hata hapa tawini kwetu tuna vikao. Vikao ambavyo vinavyojenga ili kwenda kwenye pambano tukiwa tuko tayari. Kwa hiyo usishangae vikao vya chini chini tukasema kuna fuguto pengine la vurugu na nini. Hakuna vurugu yoyote Yanga Afrika.
Sawa. Tuliongea na semaji siku kadhaa zilizopita, semaji la Kafu Ahmed Ali, semaji la Simba Sport Club, na akajinasibu kusema kwamba hii ligi ya mabingwa Afrika ni ya kwetu na si ya upande wa pili. Upande wa pili wana asante kwa kushiriki tu, na muda si mrefu tutaona hicho. Wewe unaamini katika hilo? Na mnapokwenda, kwa sababu walinasibu kusema kwamba tarehe 2 mnapokwenda kucheza ndio itakuwa nyie ndio kabisa mtaelekea kukata tamaa katika hii ligi kutokana na mtakachofanywa. Tuliona tatu na tarehe 2 mnaelekea tena kucheza. Mnajiona wapi kwenye kuelekea hiyo tarehe 2?
Kwani nijibie hilo la Ahmed Ally anayojisema semaji la Kafu. Ahmed Ally nadhani ni siasa yake ya mpira wa Simba. Sisi huko tushatoka. Sisi tuko tumenyoka. Ndio maana unamuona hata kama engineer anatoka, anasafiri, lakini management wale wanayowaacha.
Kwenye kamati ya utendaji wamenyoka. Kwa hiyo haya maneno anayosema Ahmed Ali ni kama yale aliyosema huyu Try Again wakati yuko kwenye fainali ya FL South Africa. Alisema rais wa FIFA alimnongoneza kuwa hawa Mamelodi na Wydad wanaocheza hapa wanacheza mpira mbovu, ila nyinyi Simba kule Dar es Salaam mlicheza mpira mzuri. Sasa wewe kama mwandishi wa habari ulinadhani alikuwa sahihi? Alikuwa hayuko sahihi. Ile ni siasa ya mpira, anawapelekea siasa Simba, lakini kuna watu wa mpira wa Simba wanajua kabisa yale ni maneno ya uongo kutaka kuwatuliza, ni baada ya kufungwa na Yanga.
Sawa. Tumesikia kuna kiboko yenu anaitwa Benchika, yuko njiani anakuja, na amemwambia akija anataka wakute wachezaji wote wametulia, wamekaa. Huyo ndo kiboko ya Yanga, anaitwa Benchika, anakuja kuwafurahisha Simba na benchi lake lote pamoja na mashabiki wote. Simba wapunguze morali, itarudi kama zamani. Unalizungumziaje?
Sisi maneno ya Simba tushayazoea. Kuna Pablo walisema kocha wa dunia anakuja, tutakiona. Robertinho katoka hapa, nadhani hamna mtu asiyojua. Watu walikuwa wanasema, mpaka waandishi wa habari wao kibongo walikuwa wanasema Robertinho ni kiboko ya Yanga.
Mr. Objective.
Ni kiboko ya Yanga. Lakini leo sasa sijui Robertinho na Yanga nani kiboko. Yupo, ina maana kaondoka. Sasa huyu anayekuja sisi tutampokea vile anavyokuja. Tutampokea na tutamshughulikia.
Ha?
Tutampokea na tutamshughulikia.
Mtampokea na mtamshughulikia.
Tutamshughulikia.
Hiyo kwenye kumshughulikia, hebu tujaze kidogo.
Tuna timu nzuri, tuna viongozi imara, na wachezaji wetu wako bora, muda wote wanapambana. Kwa hiyo tutamshughulikia kivyovyote.
Mtamshughulikia kivyovyote.
Kivyovyote.
Lakini juzi mliongoza mchezo, position yote mlikuwa nyewe mnaongoza asilimia zote. Wewe uliona shida kwa upande wa mpaka matokeo kukosekana ilikuwa kwa sababu kuna baadhi ya mashabiki niongea nao walisema kwamba pengo la Fiston Kalala Mayele bado linaonekana kutokana na umaliziaji bado mdogo. Sawa, huwa mnapata 5, 3 ngapi, lakini bado umaliziaji huaga, kuna nafasi zikitokea magoli yanaonekana, lakini shida inaonekana. Wewe unaona hilo lina ukweli ndani yake?
Hilo halina ukweli. Kama nilivyokuambia mara ya kwanza, sisi tuliushika mchezo, ball position si tulikuwa juu kwao, ina maana tuliwamiliki, lakini kilichotokea pale ni mbinu ya mchezo ule. Kocha wao alikuwa na mbinu kupitia kwa winga wao wa kushoto, ndio waliotuzuru sisi, lakini kiuwezo sisi tulikuwa imara zaidi, ila matokeo ya mpira ni ya kushangaza. Yale matokeo ya mpira yaliyotokea ni ya kushangaza.
Ni ya kushangaza. Tunaenda na matokeo matatu, kufungwa, kushinda, kudraw, au tunaenda na kushinda Jumamosi?
Tunaenda na kushinda.
Tunaenda na kushinda.
Yaani kwanza kabisa namba 1 tunaenda kushinda. Na kusiwe na namba 2 tena, sisi tunaenda kudraw.
Namba 1 tunaenda kushinda, namba 2 tunaenda kushinda, namba 3 tunaenda kushinda.
Namba 1 tunaenda kushinda, namba 2 tunaenda kushinda, namba 3 tunaenda kushinda kivyo vyote vile.